Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam JUWAKITA imewataka wanawake wa Kiislamu pamoja na wale wanaounga mkono shughuli za maendeleo kujitokeza katika matembezi ya hisani yatakayofanyika mwezi ujao Agosti 7 ili kuchangia uboreshaji wa kituo cha kutoa huduma ya mama na mtoto cha SMV kilichopo Ilala jijini Dar es Salaam. Hamis Suleiman anaarifu.
Mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo ametoa wito huo muda mfupi baada ya kutembelea kituo hicho ambacho kinaendeshwa na wanawake wa Kiislamu wakiwemo madaktari na watoa huduma.
Sababu haya ni matembezi ya hisani kwa kuazimisha miaka 10 ya SMV. Wakina mama wajitokeze kwa wingi tuweze kufanya haya matembezi ya hisani. Huo ndo wito mkubwa sana, kwa sababu watakapofika watajua nini maana ya SMV, na watakapofika watajua SMV inafanya kitu gani.
Vitu ambavyo kiukweli ndani ya moyo wangu vilivyokuwa vikiniumiza ni hili jambo la wakina mama kuhudumiwa na madaktari wa kiume. Mnaelewa, tunakuwa hatuna stara. Lakini leo hii kwa uwezo wa Allah SMV wameweza kulitekeleza hili jambo. Kiukweli mimi nawapongeza sana, zaidi ya sana, kwa sababu watu wengi mtakuwa mmewafanyaje, mmewafikishia huduma yenu. Kuna wamama wengi wanalalamika kuhusu hili jambo, lakini leo hii SMV ipo, manake tushaokoka katika lile jambo ambalo tulikuwa tukilipinga. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake aweze kuifanikisha hii SMV ifike mbali kama hivyo wanavyosema wenyewe, iwe hospitali kamili.
Wema Baraka Kilongola ni meneja wa kituo hicho cha afya, amesema lengo la matembezi hayo ni kuchangia uboreshaji wa vifaa vya kutolea huduma za mama na mtoto.
Matembezi ya kina mama hapa Dar es Salaam. Ningependa kuwakaribisha sana kina mama kushiriki katika haya matembezi, kwa sababu lengo la matembezi haya ni kufanya fundraising, maanake kufanya contribution ya kuweza kukikuza hospitali yetu. Tunahitaji wakina mama kujitokeza na watu wengi tofauti katika mikoa tofauti kujitokeza kuweza kufanya fundraising katika hospitali yetu. Tuna uhaba wa vifaa, tunahitaji majengo tofauti, tunataka kuongeza majengo kwa ajili ya kufanya huduma za kijamii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam.